Kwake. Yaani wakati mitume wanafundisha wanataja ufufuo wake pamoja na kupaa kwake. Ukiangalia vizuri unaweza ona ni kama hakuna, yani ni kama ni kitu kimoja tu. Inaonekana kama hakuna utofauti kati ya ufufuo na kupaa kwake. So lazima uwe makini wakati unakuwa unasoma hizo habari. Haya matukio yana utofauti. Haya matukio yana utofauti. Haya matukio yana utofauti. Maana alipofufuka alimwambia ni Mary, Miriam. Huyu ni Miriam alikutana naye Mariamu, si ndio? Nimesema haya matukio yana utofauti. Maana alipofufuka alimwambia Mariamu, sijapaa bado. So inaonyesha sijapaa bado alikuwa amefufuka. So kuna kufufuka alafu kuna kupaa. So haiwezi kuwa amefufuka direct na kupaa. Amefufuka na kaonekana na Mariamu na kamwambia sijapaa bado, kuonyesha kuna kufufuka alafu kuna kupaa. So ni vitu viwili tofauti. Haya matukio yana utofauti. Kufufuka na kupaa inaongelewa kama ni moja, lakini kuna two in one. Kufufuka na kupaa inaongelewa kama ni moja. Kufufuka na kupaa inaongelewa kama ni moja. Yaani unaweza kuwa ni kitu kimoja. Wakati mitume wanaongelea, utasikia wanaongelea kufufuka na kupaa kwake, yaani kama kitu kimoja tu, lakini kuna two in one. Kuna two in one. Kuna two in one inapokuja swala la ufufuo na kupaa. Kuna two in one. Wakati tunahubiri dhabihu ya Kristo kwa ajili ya dhambi, lazima tuone alifufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Baba. Wakati wote tunahubiri dhabihu ya Kristo, wakati wote tunahubiri dhabihu ya Kristo kwa ajili ya dhambi, wakati wote tunahubiri dhabihu ya Kristo kwa ajili ya dhambi, lazima tuone kwamba alifufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Baba. Wakati tunahubiri dhabihu ya Kristo kwa ajili ya dhambi, lazima tuone kwamba alifufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Baba. Wakati tunahubiri dhabihu ya Kristo kwa ajili ya dhambi, lazima tuone kwamba alifufuka na sasa ameketi mkono wa kuume wa Baba. So tunaweza kusema kupaa kwake Kristo ni muhimu sana, kama ambavyo amesema kwamba sijapaa, maana lazima nipae. So tunaweza tukasema nini? Tunaweza tukasema kupaa kwake Kristo ama kupaa kwa Kristo ama kupaa kwake Kristo, kupaa kwake Kristo ni muhimu sana, kama ambavyo amesema sijapaa. Maana yeye ndiye amesema sijapaa. So inaonyesha kupaa kwake kuna umuhimu mkubwa. Maana mtu usinishike kwa sababu sijapaa. So kuonyesha kupaa kwake kuna umuhimu mkubwa, si ndio? So kama alifufuka na hakupaa, dhabihu ya ukombozi itakuwa imefanya kazi? No. Nataka tuwe makini leo kidogo, bora upate kitu leo. Kitu kinachoitwa Injili ya Kristo imehubiriwa tangu mwanzo.
Ninapomaanisha Mwanzo namaanisha kitabu cha Mwanzo, na ilihubiriwa kama ahadi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na wale ambao wako kwenye darasa langu la matarasa, uwe makini, kwa sababu kuna kitu nilisema kama ikakaa imeleta tension kidogo, so utaelewa kwenye hili somo. So inamaanisha kama Kristo hajapaa, watu wangalimo wapi? Katika dhambi zao, si ndio? Kama Kristo hajapaa, hakuna utoaji wa roho, si ndio? Na kama hakuna utoaji wa roho, hakuna uzima wa milele, si ndio? So hizo roho